Mwanangu, hivi yule dogo tuliyokuwa tunakaa naye hapa maskani siku hizi yuko wapi? Mbona simuoni?
Nani huyo?
Si yule dogo aliyekuwa anakuja hapa anaongea kithembe tukawa tunamcheka?
Aha, yule dogo Kizibo.
Ndo huyo huyo. Siku hizi yuko wapi? Mbona simuoni maskani?
Ah, yule dogo unafikiri ni levo yako sasa hivi?
Sio levo yangu kivipi? Kwani ana nini yule dogo?
We, yule dogo sasa hivi ni matawi. Alipiga bingo na sasa hivi anamiliki duka la spea za pikipiki.
Duka? Kwani amefanya kitu gani cha maana hadi akatoboa?
Yule dogo alikuwa kwenye mishe zake. Sasa wakati anavuka barabara, kuna jamaa alikuwa anaendesha gari kwa kasi. Sijui alikuwa anawahi nini. Akawa amemgonga dogo pale pale. Dogo akadondoka, akadondokea mtaroni. Watu wakajaa pale.
Ehe, halafu ikawaje?
Watu walivyojaa pale wakataka kumpiga yule mwenye gari. Baadaye trafiki akafika. Dereva akaambiwa ampeleke dogo Kizibo hospitali, halafu amlipe, maana alimgonga dogo kwa makusudi.
Da, kwa hiyo alipewa shingapi?
Jamaa aliambiwa amlipe milioni 10 maana alimjeruhi vibaya. Ndo dogo akawa amelipwa hiyo hela na kwenda kufungua bonge la duka la spare za pikipiki. Sasa hivi dogo anakula maisha.
We, hiyo mbona kama ni fursa? Yaani kugongwa kidogo tu hivyo unapewa milioni 10.
Ila kweli muda mwingine ni kama fursa. Sema ajali haina kinga, ila yeye hakuumia sana, aliumia mkono tu, ndo maana alipona haraka, halafu akapewa hiyo hela, ndo maana sasa hivi anakula maisha.
Du, kweli ajali haina kinga, ila amepata bahati.
Ndo hivyo, kila mtu ana bahati yake. Sasa mwanangu, mimi ngoja nifike hapo mbele, kuna jamaa alisema atanionyesha sehemu nitakapoweka kabiashara kangu niwe napiga maokoto kidogo kidogo.
He, na wewe unataka kuanzisha biashara?
Ndiyo, sasa hivi nataka nitafute hela, maana haya mambo ya kukaa hapa halafu hauingizi hata mia, hiyo hai make sense kabisa. Si unaona dogo Kizibo sasa hivi ana hela?
Ni kweli, we nenda kaangalia hilo eneo.
Sawa kaka, baadaye.
Poa kaka. Yaani kugongwa kidogo tu unapewa milioni 10. Mimi nikigongwa hata sitohitaji hela ndefu sana. Yaani mfano gari ikinigonga nikaumia hata mguu, halafu nikapewa hata milioni 7 hivi au 5. Mimi si tajiri mpya hapa Bongo.
Hivi wewe kijana, nyumba yako ilitungiwa gesti au?
Kwa nini unanikashifu hivyo wewe mama?
Wewe ni msumbufu sana. Kwa nini hutaki kunipa kodi yangu? Yaani nyumba umegeuza kama ya kwako.
Halafu we mzee, masuala ya kuizungumzia familia yangu vibaya sitaki, na ukiendelea utaona nitakavyokubadilikia.
Unibadilikie kwani umekuwa kinyonga? Hebu nipe kodi yangu faster. Na kama usiponipa unahama leo leo. Yaani sitaki utani kabisa.
Hebu usinitishe we mzee, nenda nyumbani nitakuletea hicho kihela chako jioni.
Wewe endelea tu na hizo dharau zako. Alafu jioni usiniletee hela yangu uone.
Nenda bwana, usinijazie nzi hapa. Sasa naitoa wapi hela ya huyu mzee? Watu wote sasa hivi hawataki kunikopesha kwa sababu silipi madeni. Au nifanye ile mission niende barabarani, mtu anigonge na gari halafu anilipe kama dogo Kizibo. Kama nikitoka salama kwenye ajali ndo nije nimlipe huyu mzee, na baada ya hapo niende kula bata. Hebu ngoje niende nikapige hii dili chap kwa haraka. Da, Mungu mkubwa, naona ndoto yangu imetimia. Sasa huyo aliyenigonga aje anipe hela yangu nisepe. Kwanza hata hivyo sijaumia sana, nitaponea nyumbani.
Kijana pole, naona ndo umeamka sasa.
Ndio nimeamka sasa hivi na ninajisikia vizuri kabisa. Sinaruhusiwa kurudi nyumbani?
Ndio unaruhusiwa, ila kabla hujarudi inabidi upite pale reception ulipe bili yako alafu ndo uondoke.
Nilipe bili?
Ndiyo, inabidi ulipe bili ndo uondoke. Kwa hapa kwetu kulazwa siku moja ni 200,000 na wewe umelala siku 3. Kwa hiyo unabidi ulipe 600,000 au wapigie ndugu na jamaa zako wakamilishe hayo malipo ndo uruhusiwe kuondoka.
We daktari, mi naona itakuwa umeanza kuchanganyikiwa. Mi mbona nishalipiwa?
Ushalipiwa na nani?
Si aliyenigonga?
Aliyekugonga? Kijana, una uhakika na unachoongea?
Ndiyo, nina uhakika. Kwani mtu ukigongwa na gari, si gharama zote anafanya aliyekugonga na anakulipa pia?
We unamjua aliyekugonga?
Hapana, simjui. Kwani hayupo hapa?
Kwa taarifa yako, aliyekugonga alikimbia.
Sasa wewe fanya kila njia, hiyo hela ilipwe kabla ya leo.